Right, all right, all right. Mambo vipi? What's up? Mrisho Senga hapa. Tunaongea tamthilia, tunazidi kuongea tamthilia na Mrisho Senga. Nipo Kariakoo, nimekuja kuwasogelea karibu wale wadau wetu ambao hawabanduki na Azam TV. Ho, ho. Tayari niko na mdau hapa wetu ambaye habanduki na Azam TV, na yeye anakuambia kwamba menu imekamilika na wala haachi kitu, anahakikisha mwaka huu haachi kitu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi shehe?
Poa ndugu yangu, sijui wewe.
Za Kariakoo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tuangoma.
Aha. Huko Kariakoo ni unakuja kufanya tu shughuli zako.
Ndio Kariakoo, nimekuja kufanya shughuli zangu kwa tajiri yangu Sidex, ambapo ndo hapo ofisini uliponikuta.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Safi sana. Azam TV tunakwambia menu imekamilika. Tukisema menu imekamilika, wewe unahisi tunamaanisha nini?
Maanisha menu imekamilika, tunapata burudani za aina zote.
Safi sana.
Kama ukiangalia mimi mwenyewe ni mpenzi wa tamthilia ya Alparslan.
Wow. Alparslan hii, Alparslan jamani, ina wafuasi wengi. Alparslan hii inapatikana saa 4. Waionaje tamthilia hii?
Tamthilia ambayo ni nzuri kwa sababu Alparslan ananikosha, ananifurahisha kwa sababu ni mwanaume ambaye jasiri na ni mpambanaji, na akiamua jambo lake lolote analifanya kwa muda wowote. Ndio maana naipenda sana Alparslan na nampenda sana Alparslan.
Ukiwa kama Alparslan na umekabidhiwa mamlaka, tena mamlaka yenyewe sio madogo, mamlaka ya kusimamia dola ya Seljuk, bwana, na ukapata ukawa una familia labda kama ndugu zako ama ndugu yako kabisa, unajua wadamu anakuja anakusaliti, anakugeuka na hataki kusikiliza maamuzi yako ama maneno yako ambayo unatamka ukiwa wewe kama ndo kiongozi wa kusimamia dola,
Ya, inabidi nifanye maamuzi ambayo kama mimi mwenyewe ananituma nifanye, kama wanaofanya Alparslan.
ungefanyaje? Yule jamaa anachinja tu, na wewe ungekuwa hivyo.
Na mimi ningekuwa hivyo hivyo, kwa sababu huwezekani mtu ukanibadilika wakati wote tupo katika ukoo mmoja.
Yeah.
Kwa lazima nifanye vile ninavyoamua mimi mwenyewe kufanya.
Wahisi mambo kama haya yanaweza kutokea katika jamii zetu hivi, reality kabisa katika maisha yetu?
No, katika maisha yetu hawezi kutokea. Yaani mpaka mtu awe shupavu kama Alparslan ndo anaweza kufanya hivyo. Ila ikiwa mtu roho yake nyepesi haiwezekani au hawezi kufanya kitu kama hicho.
Hakuna mtu ambaye unamkuta labda ndo ameachiwa mali, labda ndo yeye ndo msimamizi wa mali, alafu kwa na ndugu zake, alafu yeye kwamba yeye akiona akitaka chochote tu kwamba yeye ndio basi neno lake ndio liwe limekamilika.
Wapo wengine, ila ni mmoja mmoja ambaye mwenye roho kama ya Alparslan.
Alright, tunaombea wadau wote ambao wanaikosa pia burudani kama hii ama tamthilia kali hii ya Alparslan.
Mimi nawashauri wadau wote msiwe mnaikosa hii tamthilia, kwa sababu ni tamthilia ambayo ni nzuri sana.
Okay.
Yes.
Safi sana, safi sana. Mwaka huu mpya wahisi labda ungetamani pia tuwaletee kitu gani ndani ya Azam TV?
Nilikuwa napenda mtuletee tamthilia iliyokuwa bora zaidi kushinda Alparslan. Tutafurahi na tutaenjoy.
Kaa kwa kutulia, shehe wangu, vitu vinakuja vya moto kabisa.
Basi nitafurahi na nitashukuru sana.
Tunaongea tamthilia, tunazidi kuongea tamthilia na Mrisho Senga. Ulikuwepo nami hapa mitaa ya Kariakoo. See you, bye.